Karibu sana kwenye ujasiriamali siku ya leo. Hii hapa ni hydrochloric acid. Hizi ni hydrochloric acid zote. Ni malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa tiles cleaner. Na hiyo hapo ni rangi ya maji. Ziko rangi mbili, kuna ya unga pia, lakini siku ya leo tutatumia rangi ya maji. Na hii hapa ni sabuni multipurpose, nitaitumia katika uzalishaji. Hivi ni fungashio pamoja na lebo. So tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Subscribe kama unapenda kujifunza, lakini pia like, share, toa maoni yako. Mimi ni wako Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Mimi nipo kwa ajili ya kukuletea fursa mbalimbali za kuweza kujiajiri ili kwamba 2024 uwe mwaka wako wa kijasiriamali. Karibu sana, tuwe pamoja. Tunaanza zoezi letu. Hatua ya kwanza, lazima uwe na vyombo viwili ambapo chombo kimoja lazima kitabeba maji mengi na chombo kingine ni chombo ambacho utafanyia mkorogo wako wote pale. Tuwe makini sana. Na hatua itakayofuata basi utaanza kupima maji au idadi ya lita kulingana na malighafi zako. Ndio maana huwa nahimiza sana, ukitaka kujua vipimo unaweza ukachukua kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako, lakini pia unaweza ukanipigia kwenye namba hizo hapo za WhatsApp za 71 ukajiunga na madarasa yangu ukaendelea kupata elimu hii muhimu sana kwako kwa ajili ya kujiajiri. Baada ya kupima idadi ya lita kadhaa, utamimina sabuni ya maji. Wakati huo huo unaendelea kukoroga, na ukorogaji kumbuka ni kuelekea upande mmoja. Hauruhusiwi kuanza kama ni kushoto kwenda kulia, basi iwe mwanzo mwisho. Kama ni kulia kwenda kushoto, basi iwe hivyo mwanzo mpaka mwisho wa ukorogaji wa bidhaa yako mpaka pale inapokamilika. Kumbuka hii ni LODNESS Enterprises na mimi ni wako Mwalimu Almasi. Twende pamoja. Baada ya kukoroga pale utakoroga dakika 5. Baada ya dakika 5 kupita, basi utafungua hydrochloric acid. Kumbuka hii ni acid, na ndio maana huwa nahimiza siku zote wakati unatengeneza bidhaa hii lazima uvae vifaa kinga kwa ajili ya kujikinga ili usipate kuathirika. Na ikitokea kwa bahati mbaya umevaa vifaa kinga lakini hydrochloric ikawa imekudondokea aidha mkononi au sehemu yoyote ya mwilini, basi wahi kunawa kwa maji safi na salama. Ile eneo ambalo litakuwa limedondokewa na dawa, basi nao kwa maji safi na salama. Lakini pia kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako. Hicho kitabu nimekiandika mwenyewe nikiwa kwenye hali ya utulivu kabisa. Nimeandika zaidi ya bidhaa 20 kwa hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, ikiwemo hii tiles cleaner ambayo ninaitengeneza mbele yako kwenye video hii. Lakini pia kuna multipurpose soap, kuna shampoo, kuna shower gel, kuna window cleaner, kuna lotion, kuna mafuta mgando, kuna scrub, kuna serum, kuna batiki, kuna jiki aina zote, kuna bidhaa nyingi, ziko 20. Kwa hiyo ukikihitaji leo hicho kitabu nitakutumia kwa njia ya hard copy popote kitakufikia, lakini soft copy pia kipo hicho kitabu. Baada ya kumimina hydrochloric acid, basi nitaendelea na ukorogaji. Kumbuka ule ule upande ambao ulikuwa unaendelea nao, utaendelea na ukorogaji. Utaendelea kukoroga ili pale utakapopata matokeo mazuri. So unaweza ukasubscribe kama unapenda kujifunza ujasiriamali, na mimi nitakuwa nakuletea fursa kila siku, nitakuwa na upload video ambayo itakuwa inakufanya upate hamasa hiyo video. Kwa hapo nadondosha chini ili kuona makali ya dawa ambayo yamo. Hii hapa ni simple tu kujaribisha, ukidondosha chini ikichemka unajua kwamba hii ina uwezo wa kuleta matokeo mazuri. Baada ya kukoroga, kumbuka rangi siku zote, hata kwenye madarasa yangu wanafunzi wangu wanauliza, mwalimu, rangi naweka kiasi gani? Rangi unatakiwa ukadirie kulingana na wewe mwenyewe unataka rangi yako ionekane kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ukachukua kitabu hicho hapo. Kumbuka kwamba unaweza kuwa unaona ni ngumu sana kuchukua hicho kitabu, lakini hicho kitabu kinaweza kikakupelekea wewe ukamiliki kiwanda chako kama kinavyozungumza hicho kitabu. Lakini zaidi ukitaka kujifunza masomo haya ya kijasiriamali, njoo WhatsApp kupitia hizo namba, nitakupa utaratibu mzuri, utajifunza, nitakusimamia pia, nitakuwa mwalimu wako, lakini na wewe pia utakuwa na uwezo binafsi wa kuzalisha bidhaa zako mbalimbali za viwandani. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini pia kuna kitabu kingine cha ujasiriamali ni ajira, hicho nimeandika sabuni zote za miche, na katika video ambazo zitakuwa zinafuata nitakuwa naachilia sabuni za miche, sabuni za kuogea, sabuni tiba pia za kuogea, mafuta ya mgando na bidhaa zingine nyingi. Kwa hiyo hapa nimeangalia nikaona rangi inafifia, nikaona bora niongeze rangi ili rangi iweze kuonekana kiasi fulani. Kumbuka, epuka sana kujaza rangi nyingi kwenye bidhaa yako. Rangi inatakiwa ionekane katika mfumo fulani wa light, sio unajaza inakuwa nyeusi au inakuwa nyekundu sana. Kwa hiyo baada ya kukoroga bidhaa yangu, uzuri wa bidhaa hii ni kwamba sio lazima usubiri mpaka yale masaa 3 kama multipurpose au sabuni ya maji au shampoo. Unaweza ukaanza kupaki kama hivyo unavyoona. Mteja hata kama anasubiria, unaweza ukapaki na ukamwashia. Kumbuka hii ni fursa. Je, ulisha kujiuliza kwamba ni nyumba ngapi za kuzunguka afu za masinki? Na hayo masinki yanatakiwa kusafishwa na dawa kama hii? Au ulisha kujiuliza taili ziko ngapi au nyumba zenye taili ziko ngapi katika mtaa ambao unaishi? Je, endapo ukitengeneza bidhaa kama hii hapa na kuwapelekea, unahisi kwamba wao sio wateja wa hii bidhaa? Kwa hiyo changamkia fursa, 2024 uwe ni mwaka wako wa kumiliki kiwanda chako. Karibu sana.